Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa msanii wa muziki wa kizazi kipya aliyetokea kwenye mashindano ya Bongo Star Search Kayumba Junior amekiri kuwa karibu zaidi na mwigizaji wa Bongo Movie anayekwenda kwa jina la Irene Uwoya, lakini sio kwa sababu ya kutumia kiki. Yaani ukaribu uliopo kwa kati ya Irene Uwoya na Kayumba Junior, Kayumba amedeny kwamba sio hayupo karibu na Irene Uwoya kwa ajili ya kusafiria nyota au kama watoto wa mjini wanavyosema kiki. Sasa akizungumza kwenye moja kati ya vipindi vya televisheni nchini Tanzania ni kwamba Kayumba amesema ni kweli yupo karibu na msanii huyo kutokana na kupenda kazi zake na amekuwa akimsapoti sana kwenye mziki wake. Naam, yani Kayumba amesema kwamba yani uwepo ukaribu ule wa kwake yeye na Irene Uwoya ni kwamba Irene Uwoya yuko karibu na Kayumba kutokana na Irene ni shabiki na anapenda sana kazi anazofanya Kayumba na pia vile vile huwa anamsapoti. Akizungumza hilo ni kwamba Kayumba amesema hata hawezi kumtumia Irene ili kupata kiki zaidi, kwani anaacha kazi zake zijitangaze zaidi ambazo ndio zinazomfanya awe karibu naye. Sasa Kayumba alisikika akisema, mimi sipo kwa ajili hiyo, mimi nafanya muziki wangu, mtu ambaye ananipenda, mtu ambaye anapenda muziki wangu atanisapoti. Irene Uwoya alipenda muziki wangu akanisapoti. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nakiogopa ili kuweka hilo wazi, ila ana mchango kwenye kazi zangu, kwani lipo jambo ambalo amenisapoti. Ukifika muda nitaliweka wazi na litaonekana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kayumba Junior baada ya kuulizwa kuhusiana na suala zima la ukaribu wake yeye na mwanadada Irene Uwoya. Kumbuke kwamba tangu Irene Uwoya atalikiane na mume wake Dogo Janja, wengi wamekuwa katika kujua kwamba je, ni nani sasa hivi yupo naye katika mahusiano, jambo ambalo msanii Kayumba akahusishwa naye baada ya kuonekana yupo na ukaribu wa hali ya juu na mwanadada huyo, licha ya yeye mwenyewe Kayumba kufanya siri. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. That's it. Your boys out.